Gentlemen, hit them up with this one.
Mwezi Novemba mwaka jana, msanii kutokea nchini Nigeria Reekado Banks alileta hit single inaitwa Ozumba Mbadiwe audio and video, na ni kazi ambayo ilifanya vizuri mpaka mwaka huu pia imeweza kuja, na kwa sasa ameamua kufanya kitu cha kipekee sana tofauti na vile ambavyo wasanii wengi tumezoea kuona akifanya. Ameamua kuja na EP yenye remix ya kazi moja, huku akiwa ameshirikisha wasanii kadhaa na kutengeneza mjumuiko wa kazi tano, lakini kazi version ikiwa ni moja tu, Ozumba Mbadiwe, ambayo alitoa kwa mwaka jana. So hii ni EP ambayo ameipa jina la Ozumba Mbadiwe Remix EP, na track ya kwanza ni Ozumba Mbadiwe ambayo kamshirikisha msanii mwenzake kutokea nchini Nigeria Fire Boy, na pia hii ni kazi ambayo ametoa mpaka video. Kazi ya pili ni Ozumba Mbadiwe ambayo yupo na Kidi. Kazi ya tatu ni Ozumba Mbadiwe Reekado Banks featuring Rayvanny, msanii huyu kutokea nchini Tanzania. Kazi ya nne ni Ozumba Mbadiwe ambayo yupo na Lady Du, na kazi ya mwisho ya tano sasa inaitwa Ozumba Mbadiwe ambayo kamshirikisha Elown. Kama nilivyokuambia, hii ni track moja, na utofauti tu ambao ameweza kufanya ni kuzifanya kuwa tano kwa kuwashirikisha wasanii tofauti tofauti, Fire Boy, Kidi, Rayvanny, Lady Du pamoja na Elown. So it's your time now kupata version mbalimbali tano kwenye single moja ya Reekado Banks na mjumuisho wa wasanii hawa, na kama ambavyo umeona msanii pekee kutokea East Africa ni Rayvanny ambaye amehusu kwenye track namba 3 ya Ozumba Mbadiwe. Na kitu cha kipekee ambacho amekifanya Rayvanny kwa kushiriki kwenye kazi ya Reekado Banks ni matumizi ya lugha. Ametumia Kiswahili kidogo na Kiingereza kidogo, na ni single ambayo ina maadhi ya fusion ya amapiano lakini pia Afrobeat, so ina ladha yake, na hum tumepata Rayvanny wa kipindi kile kwenye uwezo wa juu wa kulitawala beat, na hum pia ameweza kufanya maajabu. Hii hapa ni SMS Mini Man.